Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Senior kwenye kikosi chako.
Bahati mbaya unajua Dar es Salaam sasa hivi mafoleni yametawala sana, mabarabara yanatengenezwa tengenezwa. Kwa hiyo mimi mwenyewe gari nimeiacha kona ya Kigogo hapo, nimetembea kwa mguu ili niweze kuwa press, vinginevyo na mimi sasa ningekuwa nipo kwenye gari tunasubiria tutafika hapa tutafika mahali. Mpaka sasa hivi namwangalia kapteni simuoni kwa sababu yeye ndo ana drive ile gari.
Aya jamani, ameshajitetea. Karibuni sana, na sasa tunazungumza na kocha wa KMC Habibu Kondo ambaye ndiye mwenyeji wa mchezo wa kesho namba 291 wa ligi kuu ya Vodacom msimu wa 2020 2021. KMC iko nafasi ya sita, imeshacheza michezo 32 kwa maana imebakiwa na mechi mbili na imejikusanyia pointi 42. Maandalizi kuelekea michezo hii miwili ni katika kuhakikisha timu yako inamaliza msimu ikiwa na pointi 48, si ndio kocha? Ya, sasa tuzungumzie tu mchezo wa kesho kwanza kabla ule wa mwisho. Mmejiandaaje na labda kwenye kikosi chako unatarajia kukosa wachezaji wowote?
Cha kwanza tunamshukuru Mungu, tuko kwenye kambi yetu ya mazoezi na tuko vizuri, Mwenyezi Mungu atujalia kwenye hilo, tunaendelea kumshukuru. Kingine tuna mchezo wetu kesho, tunajua mchezo mgumu sana kwa sababu nafasi ya wenzetu sio nzuri sana, afadhali kidogo na sisi sehemu ambayo tupo. Kwa hiyo tunajua mechi itakuwa ngumu, lakini tumejitayarisha kuona kwamba tunaenda kushinda mchezo. Kubwa ni kuangalia rekodi ya msimu huu ikoje, kwa sababu rekodi yetu ya msimu uliopita haikuwa nzuri. Kwa hiyo tulijiwekea malengo kuona kwamba msimu huu japo tusitoke kwenye top 5 pale, kama tukupata hiyo nafasi ya kwanza ya ubingwa, basi mule ndani lazima tuwepo kwenye top 5. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunapigania hiyo, kwa sababu sasa hivi tuna nafasi ya sita na tuna michezo yetu miwili mkononi, tunahitaji kuishinda hiyo michezo ili tuweze kuingia kwenye top 5.
Asante mwalimu, na sasa tukaribishe maswali. Karibuni kwa maswali. Yes.
Mwalimu, kwenye maandalizi yako ya mchezo wa kesho dhidi ya JKT Tanzania, labda kuna wachezaji wowote ambao utawakosa?
Wapo wachezaji ambao kesho hawatopatikana katika mchezo. Wa kwanza atakuwa yeye mwenyewe Kapteni Juma, amepata injury kidogo mazoezini, nadhani hatakuwepo katika mchezo wa kesho. Andrew Vincent pia hatakuwepo kwa sababu mchezo tuliomaliza alipata red card, kwa hiyo hao hatakuwepo katika mchezo. Wengine wote ni sisi wenyewe tu kuona nani yupo katika kiwango bora ili aweze kushiriki katika mchezo wa kesho.
Swali la pili.
Kocha, ukiangalia msimamo jinsi ulivyo, hauwanii kuchukua nafasi ya nne kwa maana zile za kushiriki michuano ya kimataifa na wala haushuki daraja. Mechi mbili hizi zilizobaki kwako zina maana gani kwa KMC?
Kama nilivyotangulia kusema, nilisema kwamba msimu uliomalizika tukumaliza vizuri sana. Kwa hiyo msimu huu tulikuwa tuna malengo kwamba tupambane, kama tutafeli lakini lazima tuwe kwenye top 5 pale, lazima tuwe kwenye zile tano bora na sisi tuwepo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna nafasi ya sita. Tuna nafasi ya sita, ina maana malengo bado hayajatimia. Tuna michezo yetu miwili mkononi. Iwapo tutaishinda hiyo michezo, basi tuna nafasi ya kumaliza humo ndani ya malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Kwa hiyo ndio maana tunaiangalia hii michezo kwa macho yote kuona kwamba tunaenda kupambana ili tuweze kupata matokeo, tuweze kutimiza malengo ambayo tumejiwekea mwanzoni mwa ligi.
Swali la mwisho kwa mwalimu Habibu Kondo. Swali la mwisho kabla hatujampisha nahodha wa KMC. Asante sana mwalimu, na tukutakie maandalizi mema. Na kuna mkono haya, sogezeni picha.
Mwalimu, mimi naitwa Zamani Nyoni, natokea Star TV. Mwalimu, timu yako inaonekana timu ambayo ina vipaji, ina wachezaji wanacheza vizuri, lakini kwenye swala la scoring bado imekuwa tatizo na timu haifungi magoli mengi. Kwa hiyo kwanza tuambie sababu ni nini ambayo katika mchezo wa kesho. Tutegemea unaweza kupata ushindi zaidi ya goli 1 kweli?
Nadhani swala la scoring inategemea na mchezo wenyewe unaokwenda kukutana nao, mchezo wa aina gani na unakutana na timu gani na plani yako ikoje, na siku hiyo vijana wameamkaje kuelekea katika mchezo. Kwa sababu ukizungumzia scoring, si kuna mechi nyingi tumeshinda goli 3-3. Mechi nyingi, karibuni mechi 4 tumefunga goli 3-3, kuna mechi tumefunga goli 2, kuna mechi tumefunga goli 1. Kwa hiyo kuangalia mchezo wa kesho Jinsi gani tutaweza kupata matokeo, tutaangalia dakika 90 itazungumzaje, lakini sisi tumejitayarisha kuona kwamba tunaenda kupata matokeo na haijalishi kwamba tutapata matokeo gani, lakini kikubwa kupata pointi 3.
Asante mwalimu, na tukutakie maandalizi mema.
Shukrani, kazi njema.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.